الأسماء الحسنى يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ba'd. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaendelea na msururu wa mazungumzo yetu ya mafunzo tunayoyapata katika kisa cha Nabii Allah Nuh alayhi salam. Tumejaribu kukieleza kisa kama kile kwa ufupi kwa sababu kisa chenyewe ni kirefu. Tunaangalia mahusiano ya mtoto wa Nabii Allah Nuh. Je, mahusiano yake na babake yalikuwa vipi? Kwa nini yeye akakataa kuingia katika safina kama ile? Mbali ya yeye kukataa, yeye pia alikataliwa, na tukasema amekataliwa si kwa sababu yeye hakuwa ni mtoto wa Nabii Allah Nuh, la, ilikuwa ni mtoto wake, lakini hapa aliyetakiwa kuingia katika safina kama hii ni wale watu wenye sifa ambazo zinawafanya wao wawe ndani ya safina kama ile, ama wale watu waovu ambao waliambiwa innahu amalun ghairu salih, sifa zake zilikuwa yeye hazifai awepo ndani ya safina kama hii. Kwa hiyo tukajaribu pia kuleta baadhi ya aya kama mbili tatu kuonyesha kwa kuwa huu uhusiano wa kifamilia, mafungamano ya damu, mafungamano ya kifamilia sio mafungamano yatakayomuokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakayomuokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu ni amali zake njema. Amali kama hizi ndo zinayomfanya mtu pia aingie katika safina kama hii, aingie katika jahazi kama hili, kwa sababu hili ni jahazi kama tulivyosema, ni mfano. Hili jahazi lilikuwa lipo katika bahari na lilipambana na mawimbi, kwa sababu mawimbi yalikuwa makali, dharuba zilikuwa kali, maji yalikuwa juu chini, maji yanashuka. Kwa hiyo yule mtoto yeye akafikiria kwa kuwa akipanda juu ya jabali ataweza kuokoka na gharka kama ile, lakini hakuweza kuokoka na akakataliwa pia kuingia kwenye jahazi kama lile. Kwa hiyo hili jahazi ni jahazi la maisha ambalo jahazi kama hili au safina kama hii inamuokoa mwanadamu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujaribu kuangalia huyu mtoto ni kwa nini yeye alikataa. Nitajaribu kutoa kwa ufupi kwa sababu kuna mfano mzuri sisi, hebu tuangalie. Mtu anapokuwa mgonjwa, hususan kama maradhi ya homa, inakuwa mdomo wa mtu, kinywa cha mtu au kanwa la mtu linakuwa halihisi ladha ya chakula, kwa sababu mtu anapokuwa na homa huwa kuna hisia fulani au kuna sampuli fulani inayomfanya yeye hata kile chakula anachokipenda anakuwa hakihisi tena. Akijaribu kukila anakiona hakina tamu, hakina ladha, hakimvutii, na ni chakula ambacho yuwakipenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maradhi yamemshughulisha na mambo muhimu zaidi kuliko kile chakula, kwa sababu kuna mambo muhimu anapambana nayo, kwa sababu ni hisia. Ile hisia ya ndani inamfanya yeye awe yuko katika mapambano, na mapambano kama yale ni ya muhimu zaidi kuliko kile chakula. Na ndipo hata mara nyingine mtoto akiwa anapokuwa mgonjwa, ukimlazimisha anakitapika, kwa sababu kinakuwa hakina ladha, anahisi anakula kitu sampuli sampuli. Huu mfano ni mfano wa mtu aliyepiga makamama maisha ya dunia, mtu anayeishi katika maisha ya dunia na kuyaona maisha kama haya ndiyo kila kitu, kujisahau, kuona kwa kuwa yeye hakuna tena maisha atakayokwenda kuyaishi mbeleni zaidi ya maisha haya. Huyu mtu kama huyu anakuwa ni kama mgonjwa ambaye hahisi utamu wa chakula, kwa sababu Utamu ule ambao unamshughulisha yeye, utamu unaompeleka mbio yeye ni ule utamu wa dunia, utamu ambao ameupiga makamama. Kwa hiyo wewe chochote utakachompatia, mawaidha yoyote utakayompatia, mazuri yoyote utakayomwambia, yeye hata anaona ni kama yule mgonjwa ambaye unamlazimisha kula chakula. Kwa maana hata ikiwa utamlisha kwa nguvu, mwisho itakuwa yeye atakuwa ni mwenye kukitoa. Kwa hiyo huyu ndio ni kama mgonjwa. Mgonjwa kama huyu huwezi ukamlazimisha yeye aje aingie katika jahazi kama hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anaamini kwa kuwa hili jahazi ni pingamizi, ni ngao, ni kizingiti cha yeye kufikia yale anayoyataka, kwa sababu anayoyataka yeye ni tofauti na yale yanayotakiwa na huyu nahodha wa jahazi kama hili, ni tofauti na yale yanayotakiwa na waumini walioingia kwenye jahazi kama hili. Na ndipo pale utapata katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuja katika Suratu Tauba, Suratu Tauba aya 56 inasema hivi, munafiqina wale walikuwa wanasema wayahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa munafiqina wao walikuwa wanaapa kwa kuwa sisi tuko na nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun, wao si katika nyinyi. Wao kweli wanaapa kutaka kujionyesha sisi tuko katika nyinyi, lakini la, wao ni kama mtoto wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Yeye ni mtu ambaye ana mambo yale yanayomshughulisha, ana hamu ile inayomshughulisha, hamu kama ile inayomuonyesha yeye kwa kuwa iwapo atakuwa na nyinyi kikweli, basi yale mazuri ambayo yeye anayaona ni mazuri hatoyafikia. Kwa hiyo anaona ni lazima awe nje ya jahazi kama hili, awe nje ya safina kama hii. Lakini mbali ya hivyo, mbali ya yeye kukataa, safina yenyewe ilimkataa, kaonesha innahu amalun ghairu salih, kwa sababu hapa kuna mafungamano ya muhimu kati ya ile safina na huyu mtu atakayeingia katika safina, kwa sababu yeye hata akadai kwa kuwa yuko ndani ya hii safina, lakini safina yenyewe inamkataa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wama hum minkum, wao si katika nyinyi. Kwa maana kwa kuwa yeye hata wao wakiwa watadai wako pamoja na nyinyi, ni waumini kama nyinyi, la, haya ni madai tu, madai ambayo yanatoka kwenye mdomo, lakini sio uhakika na sio ule ukweli. Kwa hiyo ikiwa sio uhakika na ule ukweli ulivyo, yeye hawezi kuingia ndani ya safina kama hii, atabaki kuwa nje na mwisho itakuwa ni mtu mwenye kughariki. Na hapa pia katika Suratul Mujadala aya ya 14 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minkum wala minhum wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim. Hapa kuna mafunzo mazuri sana ndani ya hii aya ambayo ipo katika Suratul Mujadala aya ya 14. Inatupa mafunzo kuona mafunzo kama haya inatuambia wale watu wenye kuwatawalisha wale watu wabaya, na watu wabaya kama hawa ni wale watu waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mimi ni mu'min, ikiwa mimi ni mtu mzuri, ikiwa ni mimi ni mtu niliyeingia kwenye jahazi na safina ya Nabii Nuh alayhi salam, basi mimi haitakiwi nimtawalishe mtoto wa Nabii Nuh. Ikiwa mimi nimeingia kwenye safina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, haitakikani mimi nimtawalishe Abu Lahab. Ikiwa mimi nimeingia kwenye safina ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, haitakikani mimi nimtawalishe Yazid.
Na mfano wa Yazid na mfano wa mtoto wa Nabii Allah Nuh. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara ila alladhina, je, huwaoni wale watu ambao wamewatawalisha wale watu waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu, watu ambao wametolewa kwenye jahazi ya uokofu, wametolewa kwenye jahazi ya uongofu, lakini hawa watu walioamini, hawa watu walioingia kwenye jahazi kama hii, huwa vipi wakawatawalisha watu waovu kama hawa? Huwa vipi wakawatawalisha hawa watu waliotolewa kwenye jahazi kama hili? Huwa vipi wakawapa mkono wa utiifu hawa watu waliotolewa kwenye safina kama hii? Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma hum minkum, nyinyi mko ndani ya safina, wao wako nje, wao wameghariki, wao ni watu walitarajia, wao ni watu walifikiria wakipanda kwenye majabali, wakipanda kwenye milima ndio wataokoka na gharka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi vipi mtawanyoshea mkono wa utiifu? Vipi nyinyi mtataka kuwaingiza kwenye safina la uokovu kama hili? Mwenyezi Mungu asema ma hum minkum, wao si katika nyinyi, wala minhum, wala nyinyi si katika wao, kwa sababu nyinyi mumefanikiwa, mumefaulu kuingia katika safina kama hii, na wao ni wale watu ambao wamebaki nje ya safina kama hii. Hamutakiwi kuwatawalisha watu kama hawa, hamutakiwi kuwapa kiapo cha utiifu watu kama hawa, kwa sababu ikiwa mutakuwa na watu kama hawa, na nyinyi pia itakuwa ni wale watu mliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo Nabii Nuh alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ya Rabbi, huyu ni mtoto wangu, vipi umemwacha kughariki? Mwenyezi Mungu akamwambia innahu amalun ghairu salih, amefanya yeye ni kitendo kisichokuwa chema, yeye ni amali chafu, kwa maana alifanya uovu mpaka ye mwenyewe akawa ni mfano wa uovu. Kwa hiyo yeye si katika wewe. Ndo angalia Nabii Nuh aliposema, alipojilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema ya Rabbi, mimi ninajilinda na wewe, na mimi nisije nikaingia nikawa ni katika watu wajinga wa kuomba yasiyostahiki kuombwa, kwa sababu ilikuwa hajui kwa mtoto wake ni muovu, ni mchafu, asiyefaa kuingia katika safina kama ile. Lakini baada ya kuona na baada ya kupewa jibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa huyo ni muovu, alisalimu amri, akaona kwa kuwa kweli huyu, mbali sisi tumebaki kwa kuwa tuna nasaba ya ubaba na umwana, kwa kuwa kweli yeye ni mwanangu, lakini hafai kuingia katika safina kama hii. Kwa hiyo mtu yule ambaye atawapiga makamama wale watu waovu, ataupiga ukamama uovu, atakuwa ni mfano wa mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam, atakuwa ni mfano wa mke wa Nabii Allahi Nuh na mke wa Nabii Allahi Lut, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwa kuwa wataingia motoni pamoja na wale watu waovu. Kwa hiyo nasaba, mafungamano ya kifamilia, ilaka ya kifamilia na damu sio ilaka, sio mafungamano ambayo yatamuokoa mwanadamu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tujaribu kuangalia baadhi ya zile hadithi ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, zinaotupa picha kamili kutuonyesha huyo atakayeingia katika safina kama hii ni mtu aina gani, kwa sababu sio kila mtu anayestahiki kuingia katika safina kama hii kama tulivyosema, kwa sababu kuna watu kadhaa ambao wametolewa katika safina kama hii. Sawasawa ni mtoto wa Nabii Allah Nuh, sawasawa ni wake za mitume ambao wametolewa. Hawa ni watu ambao nasaba yao ipo, lakini yale mafungamano ya imani ambayo yanamfanya mtu aingie katika safina kama hii hayapo. Kwa hiyo tutajaribu inshallah kunukuu baadhi ya maneno, baadhi ya hadithi ambazo zimekuja kuthibitisha, kuonyesha kwa kuwa mafungamano ya mtume au mafungamano ya watu wema na wale wafuasi si mafungamano ya kifamilia. Inshallah endelea kuwa nasi katika vipindi vitakavyokuja ili tuweze kutoka na natija ya pamoja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.